Tony, kuna kitu kinaniumiza kichwa.
No. Ndio kitu gani?
Eric yuko wapi?
Shemu bwana, mimi sijui Eric alipo kwa sababu hajaniaga na wala hajanipigia simu.
Tony, wewe ndio unatokaga na Eric humu ndani. Tony, Eric anakuambia kila sehemu anapokuwa na kila kitu anachofanya. Eric yuko wapi?
Shemu, hii ninachokuambia ni hichi ninachokiamini mimi kwamba mimi sijui Eric alipo na hajanipa taarifa yoyote ile, na tangia juzi sijui jana ile nampigia simu hajapokea.
Hebu imagine. Unajua kabisa mimi naishi na rafiki yako Eric, leo ni siku ya tatu hayuko ndani na sijui yuko wapi. Simu zake hazipatikani na sijui chochote kinachotokea sasa hivi. Mimi definitely najua kwamba wewe unajua rafiki yako yuko wapi.
Shemu, labda mimi nikwambie kitu. Mimi na bwana Eric ni wafanyabiashara. Tumezoeana kwa ajili ya biashara, lakini kuna baadhi ya vitu siwezi kuvijua kutoka kwa Eric kwa sababu mwenyewe kama unavyojua mtu mzima yule anaweza kawa na mambo yake labda, au anaweza kawa kuna emergency imetokea au kuna tatizo lolote lile dogo. Mimi siwezi kujua kila kitu, ila mimi ukinianza kuniuliza sijui Eric yuko wapi, nashindwa kukupa jibu mimi kutokana na mimi mwenyewe hapa hajaniaga, hajanipa taarifa yoyote ile, na mimi mwenyewe nimejaribu kumpigia simu leo sijampata. Labda kuna tatizo au kuna changamoto hapo, inabidi kidogo nitafute namna.
Unamchezea akili.
Mambo mzima,
Poa. Mbona kikoba?
nenda kwenye mishemishe zangu. Nini? Nasubiri muda mrefu, naona utokei.
Ah, kidogo tu hapo nimechelewa tu.
Niambie.
Sasa.
Umeshaanza mambo yako.
Ah. Huko nimetoka watu wamenikaba huko sasa utakuchukua viatu sijui angalia hii.
Nini?
Mpaka unajua uko nje.
Naona. Nini?
Ni 20,000.
Haitoshi. Mpaka tukose nauli jamani.
Sasa je. Hapo sawa. Hapo.
Unavyopenda.
Si upo?
Bye.
Najua kwamba leo siku ya tatu shemeji hajarudi.
Navyokwambia si umenikuta peke yangu humu ndani. Na sijui alipo. Leo ni siku ya tatu na hata simu zake nikipiga hapatikani. Na akipatikana hapokei.
Wow, pole mwali. Mungu atakusaidia atarudi. Kwani hata ukimtumia meseji hakujibu?
Hajibu chochote na simu hapokei. Nimeanza kabisa na sijui yani. Nimeshatafuta mpaka nimechoka. Lakini sidhani kama ninaweza nikavumilia haya. Nimechoka. Nimechoka.
Usichoke kipenzi. Vumilia, yatapita tu. Ni wanaume tu. Siku zote mwanaume aliziki na nyumba moja. Inawezekana huko nje kakamatwa tayari. Kwa hiyo cha msingi wewe mwachie Mungu.
Sasa kwangu anakosa nini? Mimi sio mwanamke anayeweza kumridhisha. Mimi sio mzuri. Simtoshi nini?
Usilie.
Jikaze.
Nimechoka.
Najua kuwa umechoka. Jikaze. Atarudi. Sawa. Usilie.
Siwezi. Siwezi. Yaani imefikia kipindi ambacho sijui na wala sielewi nifanye nini.
Utaweza. Najua kwamba umechoka.
Leo ni siku ya tatu na sijui yuko wapi wala nifanye nini.
Atarudi. Yule ni wako. Kumbuka ni wa ndoa. Ni wako. Hata apite kote aende anakoenda, lakini bado atarudi kwa maana ni wako. Usio unalia kila wakati. Hebu jaribu kupunguza machungu yaliyoko moyoni. Punguza stress. Hebu jaribu kuwa unafanya vitu mbalimbali, angalau hata unaenda kwenye mitandao kusudi upoteze mawazo ili ukae sawa.
Sidhani kama nitaweza. Sidhani kama nitaweza.
Utaweza, utaweza. Kwa sababu unapoendelea kuwa unawaza, utakuja kuugua ukapata.
Kwa hiyo yaani ina maana mimi nagonga huko, wewe uko ndani hapo umekaa, hujui kama mimi mwanaume wako nimerudi, umekaa unachezea simu, unatolea macho kolo. Yaani hivi una akili kweli wewe? Unajitambua akili? Unajua kwamba unaongea na nani? Au unaongea kama unaongea na wanaume wenzako? Yaani mimi tegemea unakuja kusema mke wangu, eti mke wangu. Umekaa tu, umekaa mwanu kama samaki, eh? Unajua yale ambayo yako kwenye moyo.
Eric, ulikuwa wapi?
Siku zote mwanamke anatakiwa awe mlinzi wa nyumba, haruhusiwi kumuuliza mwanaume ni wapi alipotoka. Lakini wewe ulifanya umri wako na kimbelembele. Leta kidonge chako. Njoo, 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 njoo huku. Kuja hapa. Vua shati.
Eric.
Vua shati. Vua shati. Kashombo, kashombo. Yaani kama vile kama kambale, kumbe ni kidonge. Nasikia
Eric, unamaanisha mimi?
mimi nimetoka kudanga. Wanawake ndio wanajua mapenzi. Maana wewe nikikutazama naona huna sifa ya kuwa mwanamke. Yaani uko kama kambale, ukipelekwa huku humo, ukirudishwa huku humo, ukiwa kati humo, na ndio maana nimetoka kudanga.
Eric, nini ambacho nakosa humu ndani? Nini ambacho hupati humu ndani? Leo unaniambiaje?
Kwani mnajua kwamba wanawake pekee ndio mnaodanga? Hata sisi wanaume sasa hivi karne imebadilika. Kama mlivyosema kwamba haki sawa kwa wote, basi haki sawa kwa wote. Kama kudanga, na sisi wanaume tunadanga. Na leo wewe umelidangia bonge la jimama. Yaani bibi, imenipa mapenzi. Na wewe umenipa mapenzi. Yaani limeninyumbulisha. Ndio maana nasikia joto mpenzi wangu. Njoo basi univue hapa. Mbona?
Eric.
Vua hapa.
Eric.
Naongea na wewe, njoo vua hapa. Hapa mbona hapa?
Yaani Eric, hutoki kufanya upuuzi wako huko, mimi nije nikufanyia mambo. Eric, nini maana ya ndoa? Nini maana ya mapenzi yani?
Maana mapenzi. Mapenzi ni nini?
Eric, imagine umekaa siku tatu huko na sijui uko wapi unafanya nini. Leo hii unakuja kuniambia nini nyumbani kwangu umelewa. Na una
Go.
Eric.
Go.
Na unaanzaje yani from nowhere unakuja kuniambia upuuzi kama huo kwamba eti umetoka kudada? Seriously?
Kwa hiyo unanifokea
Sio nakupokea Eric, wewe hujui kiasi gani
Kidonge changu. Kuna kidonge kibaya kama cha Panado. Kwa sure. Mimi nitakula. Nakula.
Eric, niambie ulikuwa wapi? Mimi humu ndani huwezi kulala nyumbani kwangu bila kuniambia ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini.
Usinisumbue. Usinisumbue. Toka.
Eric, naongea na wewe.
Toka. Niache, usisumbue.
Eric, kweli leo wewe ndio kuja kunifanyia mimi hivi? Eric, pamoja na yote ninayokufanyia humu ndani, Eric, nini ambacho unakosa kwangu?
Usinisumbue. Oh, chura, chura ni mkali. Usimcheze chura. Oh, chura, yaani chura ni mkali.
Eric, niambie ulikuwa wapi?
Umesikia nyimbo hiyo? Nakupata kwenye Maximizer. Au ndio unasikia? Comic Slicer.
Kwa nini unakuwa hivi?
Kwani nimeongea Kifilipino, Kichina ama Kizaramo? Nimeongea Kiswahili fasaha. Nimekwambia kwamba leo nitachelewa kurudi. Kwa hiyo kama unanihesabia chakula, basi usinihesabie.
Eric, unajua umebadilika sana siku hizi.
Nimekuwaje? Mwekundu, wa bluu, wa njano au wa kahawia? Mimi kelele asubuhi.
Eric, kwa hiyo unasema kwamba leo hutaweza kurudi. Kwa nini?
Baby, nakufahamu vizuri. Wewe uishi malalamiko. Alafu nisingependa asubuhi.
Eric, lazima nilalamike kwa sababu mimi sio chizi kusema nilalamike from nowhere. Eric, yani siku hizi umekuwa tofauti sana na mwanzo. Kwa hiyo ina maana kwamba mapenzi yameisha kwako? Eric, ni nini ambacho kinakusibu hayo yote? Eric, kuna sehemu gani ambayo nimekosea? Eric, kuna nini ambacho sifanyi humu ndani kikakuridhisha?
Kwa hiyo wewe ulitaka tu tunashinda wote humu ndani tu tunapika pika.
Eric, hapana.
Kumbe
Lakini Eric, huwezi uka 24/7 uko masaa mawili ndani kweli? Nasema Eric, umebadilika 100%. I can say this. Eric, kwani mimi
stop it. Kwa hiyo wewe ulitaka mimi nibaki hapa. Nibaki mimi na wewe hapa tu tunapika pika, tunakaa, tunakumbia.
Eric, hapana, lakini hata
Stop it. Sikia vizuri. Nataka utambue kwamba kile ninachokitaka mimi ndio full stop inabidi ufuate. Sitaki sijui pie wala pie wala pie. Alafu ni asubuhi. Nilichokwambia ndio inabidi ufuate full stop. Ni kwamba leo sitorudi hapa na inabidi ufuate kile unachokitaka mimi.
Eric, usinifanyie hivyo.
Alafu kama unaona kwamba umechoka sana, huwezi kuvumilia haya ambayo yanayotokea, basi mimi
Eric, usiseme hivyo. Usimalize tu. Eric, mimi siwezi kuondoka na wala siwezi kuacha. Na hiyo ndio maana unajua kabisa kwamba mimi siwezi kufanya chochote juu yako, ndio maana nateseka hivi.
oh, basi
Eric, nakuomba Eric. Mimi
sikia bwana, mimi nina vitu vingi sana, alafu kadri ninavyozidi kuongea na wewe nichelewa. Kwa hiyo nimeshakupa taarifa kwamba leo sitokuja, leo nisikilize, leo sirudi.
Eric, lakini unajua mimi ni mke wako. Eric. Eric, Eric, sikiliza.